Kitabu cha mwanamke, fungua kurasa.
Malezi ya mtoto kwenu ni kitu gani? Unapoongelea swala la malezi Kajala kwa mtoto, unafikiria nini? Kwa sababu tumegundua muda mwingi mko kazini, mnajitoa kwa ajili ya kazi zenu, lakini mnawaacha watoto wakiwa na watu wengine ambao they take care of your kids. Mtu akikwambia uongelee kuhusu malezi ya mtoto, nini utakisema?
Unajua watu, kila mtu anaweza anasema kuhusiana na malezi kivile anavyofikiria yeye, lakini kulea ni kazi ngumu sana. Yaani sio lele mama kulea tena, sana sana labda ukiwa na mtoto wa kike. Hata siku hizi nao watoto wa kiume imekuwa ni shida, kwa sababu watu wanawaharibu watoto wa watu. Zamani tulikuwa tunahofia sana watoto wa kike, lakini sasa hivi tunahofia zaidi watoto wa kiume. Mimi naweza nikasema experience yangu ya kulea, mimi nimepitia changamoto nyingi sana kwenye kulea. Yaani mpaka kesho kutwa, mpaka kesho zinanipa shida sana, kwa sababu hataki zinakuwa nyingi sana. Mimi naweza nikasema I did my best kumlea mtoto wangu vile ambavyo anatakiwa kulelewa. Yaani niliacha kila kitu. Mi I remember kuna kipindi nilikuwa hata siongei na babake Paula, kwa sababu mimi Paula nimemlipia ada mwenyewe. Tulivyogombanaga na babake, unajua mwanamume ana tabia mkigombana anaika chuki hadi kwa mtoto. Atakage hata kumuona. Ndio ilivyokuwa situation yetu. Kwa sababu yani labda mapenzi bado yalikuwa yapo pale, kwa hiyo kaona kama umenikosea kuniacha na nini na nini. Kwa hiyo mimi nikaa napambana mwenyewe. Kuna kipindi mimi hadi ada nilikuwa nakosa. Nakumbuka yani watu wasichokijua. I think mimi nilianzanaga na Amo muda mrefu sana. Mimi Amo ashamlipia Paula ada sijui ya form 2. Nilikuwa sina ada. Alinipa ada. Na kipindi hiko ndo kwanza ameanza mziki. Bado mdogo ameanza mziki. Nikamwambia ni mwenzio na shida. Paula amerudishwa nyumbani, ana ada. Nakumbuka mtoto wetu alienda benki, sijui pale ilikuwa Kijitonyama, akanipa hela barabarani pale Bamaga. Kwa hiyo yani nimeshafanya sacrifice nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha Paula anasoma. Alafu mtu anakuja tu ana attack from nowhere. Inaumiza, lakini utafanya nini? Kwa sababu mimi siku zote ninachojilaumu labda nasema kwa sababu tu labda nilivyoanzaga tu kumpost Paula akaonekanaga mitandaoni. Na uwezi tu kuanza baadaye ushampost tu unaanza kusema, hautaki tena kupostiwa sijui nini nini. Hicho ndio kilichonikost. Labda ningemwekaga low key na nini na nini, tungepambana tu hivyo hivyo, hata hizo mambo zisingekuwepo.
Ninyi kama A-list mnaamini Kajala amefanya kazi kubwa kwenye malezi ya Paula au ni moja kati ya waliochangia Paula leo kuwa naye ni mama?
Mi nadhani yeye amefanya kazi kwa nafasi yake na ndo alichokuwa anatakiwa kukifanya. Sasa unapokuja we mwingine ukataka afanye kwa nafasi ambayo wewe unaiona iko sawa, I think hiyo unatakiwa ufanye wewe na mtoto wako, lakini kwa K pale alipofika na kile alichokifanya ndio kitu ambacho aliweza kufanya kwa mtoto wake na anaona kiko sahihi, na hata kama kulikuwa na mapungufu ambayo yametokea, ni mapungufu ambayo yangeweza kutokea hata kwa wewe ambaye unamlea mtoto wako vile ambavyo unataka wewe. So me, I think she's perfect.
Wanaomjua Kajala kwenye mitandao wanaongea kwamba Kajala alikuwa anamdekeza Paula, lakini what I know, hata Paula ukimuuliza hapo nani alisha kukunyuga vizuri, Kajala alishampiga yule Paula jamani. Yaani alikuwa ni yule mama wa kumpiga na kumweka, yani kuta.
Wanawake Media, kimbilio la wanawake.